Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 6 ya simulizi yetu tamu iitwayo The Superstar, yani mtu maarufu. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Chris alikuwa anarejea kwenda kuchukua mkoba wake kule alipokuwa amehisi kwamba ameusahau. Lakini alipokuwa anapita katika ile bari kwa muona bibi Frida pamoja na William, alikuta varangati. Na ndipo alipoamua kwenda kuingilia ugomvi huo kuweza kumuokoa Frida kutoka kwenye hatari ile, baada ya kuonekana kwamba William akili zinamruka na anaanza kufanya mambo ya ajabu. Frida alimsihi sana Chris kwamba asiweze kusogea mahala pale, lakini Chris mwana akasema kwamba yuko radhi afe yeye, lakini sio kumuona binti anapata madhara. Nini ambacho kilitokea msikilizaji? Basi kaa nami kwa kutulia, nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya 6 ya simulizi yetu hii nzuri kweli kweli itwayo The Superstar. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Elia Gweje, director wenu, nikiwa ndo mimi hapa ninayekusimulia simulizi kwa uzuri kabisa. Ni kutokea studio Simulizi Mix ambao ndo waandaji wa simulizi. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini gonga ma likes ya kutosha, ma comment, afu tunakuwa tunaendelea kwenda pamoja katika simulizi tamu kweli kweli, The Superstar, yani mtu maarufu. Tuende pamoja kujua nini hasa kilijili katika simulizi hii. Chris, usoge tafadhali, atakuumiza. Frida alimpigia kelele kijana huyo ambaye wala hata hakutaka kumsikiliza, ndo kwanza alikuwa anamsogelea zaidi. Njoo tu Chris, njoo zaidi. Kijana huyo alimuita, alipokaribia akamkaba zaidi mwanadada huyo. Christian akasimama. Mwachie Frida, udili na mimi kama ulivyokuwa umeahidi hapo awali. Oh, unataka nimwache Frida nikuachie wewe? Hauna kitu, mshamba wa kijini wewe. Unathubutu kuweza kumchukua Frida wangu? Utampa nini huyu msichana na hauna hela? Na kushangaa sana Chris. Yaani tangu umekuja kwenye maisha yangu mimi umekuwa mvurugaji tu. Frida kutwa yuko na wewe tu, hata mimi kunisamea wala hata ajali tena kwa sababu yako wewe. Wala sio kwa sababu ya Chris, ila ni kwa sababu tu ya ujinga wako na makosa yako tu ambayo yanajirudia kila wakati Willy. Frida alimjibu. Nyamaza Frida. I'm not talking with you. I'm talking with this foolish guy here. Akamaanisha siongee na wewe, naongea na huyu kijana mpuuzi hapa. Aliongea akicheka sana. Ni kama vile alikuwa tayari kabisa amesharukwa na akili. Chris akamkonyeza Frida afanye jambo wakati jamaa huyo akiwa anacheka. Mwanadada huyo akamkanyaga William vidoleni kwenye mguu ambao alikuwa amevaa sendo tu. Akapiga kelele za maumivu na Frida akataka kuchomoka mikononi mwa kijana, lakini akadakwa na kutaka kurudishwa tena. Chris hakuzubaisi, akamrukia William na kumsukuma Frida pembeni. Wakaanguka chini, wakaanza kugaragazana huku watu wakiwa wanasogea kutaka kujaribu kutoa msaada, lakini Chris aliwekwa chini tena kwa kubananishwa huku kisu kikiwa kinaelekezwa usoni mwake, huku akiwa amelazwa kifudifudi, amelamba mchanga. Chris, Frida aliita kwa wasiwasi sana. Mtoto akijaribu kusogea na muua huyo, na mtoa macho. William aliongea kwa hasira, uso wake ukiwa umebadilika, umekuwa ni mwekundu na macho yamekuwa ni mekundu. Watu wote ikabidi wasite kusogea kwanza. Mikata naye akabaki akiwa ametulia kimya, hana cha kufanya, akiwa amejiziba tu mdomo kwa mshangao. Frida akiwa ametulia tuli amesimama. Baada ya kusaidiwa mbinu, sasa aliyemsaidia mbinu naye akihitaji msaada, maana alikuwa ameshikwa yeye na kijana huyo ambaye kwa wakati huo anaweza kufanya jambo lolote lile kutokana na akili yake kutokuwa sawa. Kisu kilihamishwa kutoka usoni mwa Christian kikasogezwa mpaka katikati ya shingo yake, akiwa amekunjiwa mikono kwa nyuma na amekaliwa kwa juu mgongoni. Hana hata ujanja wa kujinasua, kabaki anahaa tu. Frida akatazamana na kijana huyo macho kwa macho, uso kwa uso. Akamtaka Chris afumbe macho kwa kumuonesha ishara. Kijana huyo akafanya hivyo. Muda huo huo ikawa ni kitendo cha sekunde tu, Frida akachota mchanga, yani vumbi chini na kumwagia William usoni. Jamaa akamwachia Chris mikono na kujishika usoni akilalamika baada ya mchanga kumwingia, na ndipo Chris alipojipindua na kumwangusha chini jamaa huyo, kisha akasimama. William akabaki chini chali. Christian akajaribu kumfuata, lakini William akainuka tena na kisu chake akimkimbilia Frida ili amchome mwanadada huyo. Akageuka ili kukimbia, lakini akadakwa mkono na mkono wa William wenye kisu ukatua kifuani mwa msichana huyo, lakini kabla kisu akijagusa ngozi ya Frida kikagusa kwenye ngozi ya kifua cha mtu mwingine kabisa. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Christian aliyewahi na kuruka akajiweka mbele ya Frida. Kisu kilichotaka kumchoma mwanadada huyo kikatua kwenye mwili wake yeye. Chris! Frida alipiga makelele. Jamani Chris!
Mikata naye alipiga mayowe huku akiwa anawakimbilia, huku simu ya kijana Christian ikiwa imeanguka chini kutokana na purukushani hizo. Chris mwanangu! Mama yake alikurupuka kutoka usingizini akisongea kwa sauti wakati akiwa amejilaza kwenye mkeka nje kwenye kivuli chini ya mti akiwa amejipumzisha. Alikurupuka usingizini huku akihema sana na kujishika kifuani upande wa moyo. Mumewe mzee Madali alipomwona mkewe na kusikia alivyokuwa ameita jina akamkimbilia. Kulikoni mama Chris? Kuna ndoto ambayo nimeota mbaya sana ise. Ndoto gani tena hiyo? Nimeota Chris mwanangu yuko mikononi mwangu hivi anavuja damu. Nataka kuzungumza naye. Naenda kwa mzee Gunda kutumia simu sasa hivi yani. Hamna mke wangu, ni ndoto tu, hebu ipuzie. Ni asubuhi saa hizi tena, bado dakika chache tu kuwe mchana. Inakuwaje sasa ni wote vitu kama hivi? Kuna namna hapa. Twende wote. Hapana, baki na watoto. Mama huyo alimwambia mumewe ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na wazo la mkewe huyo ambaye aliondoka mbio mbio kuelekea kwa mzee Gunda na mkewe, wazazi wa Mikata. Alipofika alimkuta mama huyo na mumewe wapo nje, mzee Gunda mwenyewe akiwa yupo kwenye kiti anaota jua na mkewe akiwa anatengeneza vikapu vya ukili akaviuze huko stendi ya mabasi apate hela, maana mumewe aliyekuwa anamtegemea kwa sasa ni mgonjwa na amepooza upande mmoja, hawezi kabisa kufanya kitu chochote, ni mtu tu wa kukaa nje tu na kurudishwa ndani. Mama Chris, karibu sana. Mama Mikata alimkaribisha alipokuwa amemwona. Asante sana Mama Mikata. Mmeshindaje? Hatujambo kama mlivyokuwa umetuona. Mbona mbio mbio vipi, usalama upo? Nahitaji kuzungumza na mwanangu Chris. Samahani, naomba tu kutumia simu yenu. Wala hata ina shida. Kuna tatizo lolote? Hamna. Ila moyo wangu tu leo unaona kabisa kwamba hauna amani kabisa. Pole, ngoja basi nimpigie hapa. Aliongea mwanaume huyo na kuchukua simu akatafuta namba ya Chris na kupiga. Ikaita mara ya kwanza mpaka ikakatika bila hata kupokelewa. Ikaita mara ya pili na alipokuwa inakaribia kukatika ndipo ikapokelewa na kuwekwa sauti ya juu na loudspeaker ili wote wapate kusikia Chris atakachozungumza. Hello. Baada ya sauti ya kiume kupokea simu ikasikika sauti ya kike. Akina mao wote wakashtuka na kutazamana. Labda nimekosea namba, sio hii. Ndio hii. Mnataka kuzungumza na Chris? Mwanadada huyo aliuliza. Ndio, yuko wapi? Kwani huyo mwenye simu mama yake hapa anataka kuzungumza naye? Mama Mikata aliongea na mwanadada huyo akakaa sekunde kadhaa bila kujibu chochote kile. Wewe ni mama? Aliulizwa. Wewe binti ni nani, kwani mbona na maswali sana? Mama Mikata aliuliza. Mimi ni Mikata, wewe si ni mama? Mikata? Mwanamume alishtuka sana na Maklisi akasikiliza kwa umakini zaidi. Tutoke hapo turudi Nairobi nchini Kenya. Uwe jamani dadi. Msichana Mkenya alikuwa analalamika akiwa yupo kwenye vyoo vya bar na klabu ya usiku night club, wakati akiwa anashughulikiwa na mzee Profesa Moshi ambaye alikuwa amesimama nyuma yake huku akiwa ameshusha suruali na boksa yake usawa wa magoti, huku akiwa na hema kama aliyekimbizwa na mbwa, huku mwanadada huyo akiwa ameinama tu ameshikilia ukuta. Gauni lake lilikuwa limepandishwa kwa juu kidogo, ndani akiwa hajavaa hata kitu chochote kile, akiwa amempanulia miguu na makalio mzee huyo wakifanya yao chooni. Penda sana watoto weusi kama waise Wajaluo. Profesa alikuwa anaongea huku akiwa bize kung'ang'ania tu kiuno cha mwanadada huyo huku akiwa ametoa macho. Sisi tuna utamu sana ise. Mwanadada huyo aliongea huku akiwa anaguna na kufumba macho. Wakati huo mlango wa chumba hicho cha choo miongoni mwa vyoo vya wanaume uligongwa bila mtu kuzungumza. Kuna mtu, hebu tumia choo kingine. Mzee Moshi alijibu, lakini mlango ukagongwa tena. Ah, umeambiwa kuna watu wako wanashughulika hapa, sasa kwa nini nitakusikia na kutumia choo kingine? Yule mwanadada aliongea, lakini mlango ukagongwa tena kwa mara nyingine. Nani huyo asiyesikia? Mzee Profesa Moshi aliuliza kwa hasira na kusimamisha zoezi lao akiwa ameshikilia suruali yake. Akasogea na kufungua mlango taratibu na kukutana na kijana akiwa amesimama mlangoni. Unanifahamu? Kijana huyo alimuuliza. Nani wewe? Mzee Moshi alimuuliza kijana huyo akimtizama chini mpaka juu, na ndipo alipomuona akiwa ameshika kisu kirefu sana kinachong'aa mkononi. Akashtuka na kutoa macho, akataka kufunga mlango, lakini mkono wa kijana huyo ukamzuia mlango usifungwe. Mzee Profesa Moshi alibaki ameshikilia mlango huo akiwa anamzuia kijana huyo asiyemfahamu asije kabisa kaingia ndani humo chooni. Lakini mzee ni mzee tu na kijana ni kijana tu. Mlango ulifunguliwa, mzee huyo ikabidi aachie mlango na kuhangaika na suruali yake ambayo hakuwa ameifunga vizuri iliyokuwa ikimporomoka. Wewe ni nani?
Aliuliza kwa wasiwasi. Kijana huyo mwenye kisu kirefu na kikali akamtazama tu kwa tabasamu. Tafadhali kaka, mimi usinizulu, mimi simfahamu huyo mzee, ni mteja wangu tu. Mwanadada aliongea akiwa anashindwa hata kuvaa kiupi yake iliyokuwa imeporomoka miguuni, akiwa ameshalishia gauni lake akitetemeka tu kwa hofu. Na ndipo kijana huyo akamnyoshia mkono na kumtaka atoke chooni humo awapishe wawili tu, yeye na profesa huyo, tena akimuonesha ishara mwanadada huyo kwamba kwa kuweka kidole chake mdomoni akimaanisha kuwa atakapokuwa ameondoka tu basi asije kabisa kathubutu kwenda kusema nini kinachoendelea huko chooni. Msichana huyo akaitikia kwa uoga na kuanza kutoka taratibu chooni humo akihofia asije katandikwa kisu. Alipotoka tu na kumpita yule kijana alikimbia mbio mbio akiwa ameacha hata kiupi yake huko chooni. Mzee Moshi akabaki na kijana huyo wawili tu chooni akiwa na shati lake tai shingoni. Kijana huyo mdogo wa umri wa miaka 20 na kadhaa tu hivyo akaingia ndani chooni na kukifunga kwa ndani. Wewe ni nani na unataka nini kwangu? Kama ni pesa tu sijali rafiki yangu nitakupa. Sema tu nataka shilingi ngapi? Pesa yote mimi nitakupa, mimi nina pesa. Sihitaji pesa yote kutoka kwako mzee. Ninachohitaji ni uhai wako tu. Uhai wangu? Kivipi? Kwa nini? Mbona hata sikufahamu? Hebu chukua chochote kile hapa, hata kama ni hisa nilinunua Ujerumani, ni pesa zaidi ya mamilioni. Chukua tu pesa, nitakuongezea pia. Nimekwambia sitaki pesa mzee. Nisikilize kwanza. Nataka uhai wako tu hapa. Usiniue tafadhali. Nina watoto wawili wakubwa. Alafu kuna mambo bado ambayo sijamaliza maliza hivi kule nyumbani Tanzania. Nategemea kupata mjukuu pia. Usiniue tafadhali. Nitakupa pesa yote unayotaka. Pesa haiwezi kabisa kulipa uhai wa mpenzi wangu. Unamkumbuka Jetruda? Alikuwa ni mwanachuo pale Tanzania. Ukamtaka kimapenzi akakataa, ukamfirisha mtihani wake wa mwisho kama kusudi kabisa alipokuwa amejaribu kwenda ngazi ya juu. Ukambambikiza kesi ya usagaji. Ukawaandaa akina dada haraka haraka sana. Ukawalipa pesa waseme kwamba ni msagaji. Kweli wewe ukashinda. Mpenzi wangu akafukuzwa chuoni. Kisa tu alikuwa amekukataa kimapenzi. Akaondoka na aibu kubwa sana shule ya usagaji, kitendo ambacho hajawahi kabisa kukifanya na wala hata akijui. Na hakuwa na uwezo kivile wa fedha wa kuweza hata kufanya chochote kile. Hata mimi hakuniaga wala hakuniambia. Ndio nimeshamkumbuka huyo msichana. Alikuwa ni mwanafunzi bora sana chuoni pale. Yuko wapi huyo mpenzi wako sasa hivi? Mwambie arudi chuoni. Mimi nitaongea na uongozi wa chuoni pale arudi chuoni haraka sana iwezekanavyo. Hata leo hii jioni ya leo hivi arejee chuoni. Simu yangu iko wapi? Niwapige. Shut up. Mpenzi wangu hayupo duniani. Msongo wa mawazo na wakati ndoto zake zote kulimfanya ajitundike tu kwenye mti. Akiwa bado mdogo sana, mrembo, ana ndoto zake. Aisaidie familia yake, tuoane atakapomaliza chuo, tuanzishe familia. Yote ni kwa sababu yako mzee na tamaa zako. Umesababisha yote hayo. You killed the one I love. Wewe hapo profesa usiyekuwa na chembe ya huruma na ndoto za watu. Unajua leo ni tamaa zako tu. Jetruda my love, kwa bahati mbaya sikuwa karibu naye. Nilikuwa nipo huko Kenya masomoni. Ningemzuia sikifanya alichokifanya, lakini nilichelewa. Hakuniambia kabisa. Aliniachia ujumbe tu kwenye simu, nikaacha masomo yangu chuoni. Nimeakatisha nikiwa najiandaa kurejea Tanzania. Nikutafute popote ulipo, lakini kwa bahati nzuri sasa nikakufuatia na kusikia kwamba ulikuwa umekuja Nairobi profesa. Ndio mimi hapa nimekuja ili tu nikutane na wewe ana kwa ana. Yaani uso kwa uso, macho kwa macho. Nikushughulikie, halafu na mimi niende jela kwa amani kabisa. Usifanye hivyo kijana wangu. Yale yanazungumzika kabisa, yanaongeleka hayo. Tukae tu chini mimi na wewe, tuyajadili tu. Yameshapita, mimi nitakupa chochote kile unachokitaka kijana wangu. Tafadhali sana nisikilize mimi, eh? Mzee Profesa Moshi alimbembeleza kijana huyo huku akiwa na mahesabu yake kichwani. Sahau kuhusu hilo mzee. Kijana alimjibu Profesa Moshi, akamrukia haraka haraka kijana akamwangusha chini, kile kisu kikaanguka pembeni, wote wakaangukia sakafuni. Unaweza kama unaweza kunimaliza kirahisi rahisi hivyo? Mimi ni nyani niliyekwepa mishale mingi wewe. Alimwambia kijana huyo akiwa anavuta kisu pembeni kwa mguu, akakikamata yeye na kutaka kumchoma. Yule kijana akaudaka mkono wa profesa ambaye alikuwa akishika kisu hicho shingoni mwake, kikaribia kabisa kumchoma, ncha ya kisu ikiwa imeshagusa ngozi ya shingo yake kijana huyo. Chogani? Zilisikika hatua za watu kwenye korido la vyoo hivyo. Hiki hapa cha mwisho. Wapo humu. Yule kijana anataka amuue huyo baba. Ana kisu mkononi. Manda huyo ambaye alikuwa na Profesa Moshi anampa penzi chooni, kumbe alitoa taarifa na kurudi na kundi la watu akiwemo meneja wa baa hiyo na ukumbi wa Usike Night Club pamoja na askari polisi mmoja ambaye alikuwa asiyekuwa na sare, ambaye naye alikuwa amekuja tu kujiburudisha hapo. Tafadhali wewe kijana, Uliye chooni humo, embu utoke haraka sana. Usifanye vitendo vyovyote vile viovu. Tokeni na mjisalimishe. Wewe kijana, toka haraka sana. Hii ni amri. Ukifanya chochote kile kibaya kwa huyo mzee, utachukuliwa hatua kali sana za kisheria. Askari asiye na sare alizungumza kwa amri, huku wote wakiwa wametega masikio yao kusikiliza nini kinachoendelea ndani ya choo hiko. Samahani sana. Siwezi kusalimisha mpaka nimalize jambo langu. Anani tu pingu za kunifunga hapo nje. Kijana huyo aliwajibu huku akiwa ameushika mkono wa profesa huyo mnene uliokuwa unataka kumchoma kisu. Tai ya profesa huyo ilikuwa ikining'inia shingoni, ikimfanya kijana huyo apate wazo la ziada. Aliikamata na kuivuta ikamkaba shingo mzee huyo ambaye alibaki ametoa macho na ulimi nje. Profesa Moshi alilalamika akiwa anaachia kisu kikaanguka chini, akabaki akiwa amejishikilia tu kwenye koo lake, shati lake, akijaribu kufungua tai yake, lakini hakuweza kwa sababu kijana huyo mwenye hasira kwelikweli zichanganyikana na uchungu alivuta tai kwa nguvu zake zote na kuikaba shingo ya mzee huyo ipasavyo. Akabaki anafurukuta furukuta tu kwa kukosa pumzi. Kufa tu hauna faida kabisa, ndio furaha yangu mimi, nitakuwa na amani kabisa. Alizidi kuinyonga tai ya mzee huyo. Tufanyeje hapa jamani? Huku nje wakiwa wanaulizana, vunjeni mlango. Waliambiana na bouncer mmoja mlinzi wa mlangoni kwenye baa hiyo. Sasa hasa nyakati za usiku alisogea na kuanza kupiga mateke mlango huo wa chuma. Akaupiga mara kadhaa, mara ya pili akataka upige mara ya tatu kuumalizia, ukawaiwa na kufunguliwa. Akatoka kijana mdogo taratibu kabisa akinyosha mikono yake ili afungwe pingu. Askari yule asiyekuwa na sare haraka haraka akamkamata na kumkunjia mikono kwa nyuma na kumtia pingu mikononi. Wakaingia ndani ya choo hicho na kumkuta Profesa Moshi akiwa chini sakafuni na suti yake miguu yake ameitanua akiwa ameshapoteza maisha, huku tai ikiwa imekazwa sana shingoni mwake. Haraka haraka mwili wake ukabebwa na kutolewa ndani ya choo hicho, huku yule kijana akipelekwa na kuingizwa ndani ya gari tayari kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Kukizuka taharuki ndani ya baa hiyo na klabu ya usiku ya night club baada ya kutokea mauaji hayo. Hata sio ya kutisha bana. Mbona mauaji matamu kabisa hayo? Maneno yangu ya msikilizaji, unakufa bila kumwaga damu. Mbona burudani kabisa. Ala. Dar es Salaam, ngoja kwanza. Amekufa bila kumwaga damu kama mpenzi wake alivyokufa bila kumwaga damu. Ila kifo hicho bwana, huko nyuma huko haja ndogo na kubwa zinatoka, ndio staili yake. Kwa hiyo tutajua pengine kama tukiambiwa tena habari zake au pengine ndo zimeishia hapo. Haya. Dar es Salaam, Tanzania. Kijana Chris alijikuta kisu kwake kinamchoma yeye kifuani mwake badala ya kumchoma Frida kama alivyokuwa amekusudiwa. Akaanguka chini na watu wote wakamkimbilia kwa kasi wakienda kumshika William na kumtia ngwara na kumwangusha chini. Wakampokonya kisu mkononi na kuanza kumpa kipigo. Chris. Frida alimshikilia kijana huyo wakati akiwa damu zinamchokezeka. Chris jamani. Mikata naye akamfuata pale pale. Nakupenda sana Frida. Sijawahi kusema lakini leo naondoka. Naomba nikwambie kwamba nakupenda sana. Uondoke Chris, wewe ni mzima. Nakupenda pia Chris, nakupenda sana. Alimjibu akiwa anasogeza midomo yake kwenye midomo ya kijana huyo, wakabusiana kwa hisia kali kweli kweli. Macho ya Chris akaanza kupoteza nuru taratibu, akiwaona Frida na Mikata na watu wengine kwa mbali. Ukungu ukatanda mbele ya macho yake, akihisi kizunguzungu na mtandao katika mfumo wa fahamu kakata, umeme ukaanza kuzima ndani ya mwili wake kutokana na kutokwa na damu nyingi. Chris, amka. Nakupenda, amka. Farida alisikika kwa mbali sana. Chris, Chris. Mikata naye akamtikisa kijana huyo ambaye umeme ulikatika kabisa ndani ya mwili wake. Mawasiliano yakakosekana. Macho ya Christian yalifunguka taratibu kwenye usingizi mzito na kumkuta mwanadada Frida akiwa amekaa pembeni yake akimtazama, na Mikata naye hakuwa mbali, alikuwa amesimama mita kadhaa, akaangalia mazingira na kujikuta yupo wodini. Daktari na wauguzi manesi wawili hivyo akimtazama. Unajisikiaje sasa? Daktari akamuuliza. Najisikia vizuri tu, imekuwaje? Aliuliza tena kujitazama kifuani karibu kabisa na bega, akajikuta kama mfungwa bandage POP. Ukakisi maumivu makali sana upande wa begani. Ulichomwa na kisu. Frida alimjibu. Ninyi mpo salama? Akauliza mwanadada Frida na Mikata. Ya, tupo salama.
Tupo salama tu, Mungu na mamako wanakusalimia sana. Umezungumza naye wapi? Umezungumza nao wapi? Walipiga kwenye simu yako iliyokuwa iko chini pale, nikawa nimepokea. Ulimwambia mama kilichonitokea Mikata? Sijamwambia chochote Chris. Ondoa wasiwasi. Niliwakatia simu, hawajui chochote kile ambacho kinachoendelea. Mikata alimjibu na Chris akatikisa kichwa na kumgeukia Frida ambaye macho yake yalikuwa hapo kwa mwanadamu mwenzake, yani Mikata. Huyu kumbe ndo Mikata, yule mpenzi wa Chris ambaye alikuwa anamzungumzia wakati ule tukiwa tuko kule hifadhini, mpaka akamuumiza. Amefuata nini sasa huku mjini? Frida alijiuliza mwenyewe kichwani huku akiwa anawaza na kuwazua, akimtazama mwanadada huyo mwenzake kwa umakini sana, akimpandisha juu na kumshusha mpaka chini, akimpandisha chini mpaka juu tena kama ilivyo kawaida ya kina dada. Na Mikata naye akamgeukia Frida na kumtazama kama alivyokuwa ametazama yeye. Yaani wewe ndo hakuwa na Chris, sahau kabisa kuhusu hilo. Mimi ndiye ambaye namjua vizuri. Tumetoka wote kijijini. Na hata huko pia tutakuwa wote vile vile. Mikata naye aliongea kimoyomoyo alipokuwa anatazamana na Frida. Frida, huyu ndo Mikata ambaye nilikuwa namzungumzia wakati tupo kule hifadhini. Oh, kumbe ndo huyo. Nashukuru kufahamu. Frida alijibu huku akiwa anampa mkono Mikata. Nashukuru pia kufahamu. Mikata alijibu kwa tabasamu akimpa mkono mwanadada huyo mwenzake, na muda huo huo nesi akawa amekuja taratibu na kumnongoneza daktari kitu, akatikisa kichwa. Chris, kuna wageni ambao wanahitaji kuona pia, nafikiri kwamba wapo nje hapo. Sawa, waingie tu, haina shida. Nesi, hebu lete ndani. Daktari akamwambia muuguzi ambaye alitoka na kwenda kuwaita wageni hao ambao waliingia taratibu kuja kumuona Chris. Walikuwa ni jaji kiongozi wa shindano la The Superstar na jaji mwingine wa kike, mlezi wa vijana hao kambini na rafiki wa Christian, mshiriki mwenzake. Unaendeleaje Chris? Naendelea vizuri tu, karibuni. Asante, tumekaribia. Pole kwa aliyoukuta ise, mbona ni mazito? We kijana aliyefanya shambulizi hili ameshikwa? Aliuliza. Ameshikwa, yupo kituo cha polisi, amewekwa mahabusu tayari. Frida alimsaidia kujibu, maana yeye alikuwa amepoteza fahamu, hakujua kinachoendelea tena tangu alipokuwa amedungwa kisu na kijana William. Oh, sawa sawa, tumekuja kukuona na pia tumekuja kukutaarifu kwamba umerudishwa kwenye shindano. Naam? Chris alishtuka akitaka kukaa kitako, lakini akahisi maumivu makali sana. Oh, tulia tulia Christian. Utajiumiza. Ni kweli kwamba tumegundua kwamba wala sio wewe ambaye ulikuwa umehusika na vile vipisi hotelini. Tumegundua ni kijana mmoja tu ambaye alikuwa ameamua kutukitishia mitego ili tu uweze kuondolewa kambini. Kuna mfanyakazi wa hoteli, mama mmoja hivi ambaye alikuwa amegundua hilo. Alimuona kijana huyo alivyokuwa ananyata na kuingia chumba kisicho chake akiwa ana bahasha ambayo pia ilikutwa kwenye chumba chake kama ushahidi. Ni kijana mmoja tu na tumemuondoa kambini tayari. Atakuwa nani tena huyo? Christian alijiuliza mwenyewe kichwani, akitamani hata kuuliza jina la kijana huyo lakini akasita. Tumeshalipia kila kitu, gharama za matibabu, lakini kesho tena 10 inabidi wapungue kwenye shindano. Sijui kama utafanyaje kwa hali yako hii. Nitakuja. Utaweza Christian? Huenda kula zikakuondoa. Kama afya yako haipo vizuri, usije kabisa ukasumbuka. Nitajitahidi. Vizuri kama utaweza, lakini usipoweza pia usisikie vibaya kwa sababu nafasi ndio itakuwa ya mwisho hiyo. Majaji wala hawatahusika, wadhamini ndio watakaohusika. Kwa hiyo nje ya kesho utakuwa umejitoa kwenye shindano moja kwa moja. Ila mimi na timu yangu hapa tutatafuta namna nyingine ya kuweza kusaidia hata utakapokuwa umeshindwa kufika kesho na kukosa kigezo cha ushiriki kwa sababu ya masharti ambayo yamewekwa na wadhamini. Nitakusaidia kurekodi nyimbo zako. Shindano la si mwisho wa ndoto zako. Jaji kiongozi alimwambia. Frida na Mikata wakiwa hapo kimya kabisa, wakiwa wanatazama tu nini kinachoendelea. Nitajitahidi kuja hivyo hivyo. Afya yako lakini bado haipo vizuri. Unaweza kujisababishia madhara, daktari akamwambia. Nitakuwa vizuri daktari, alimjibu akiwa anatikisa kichwa chake. Wote wakatabasamu wakimtizama tu, maana walishapoteza matumaini na hali yake. Upande mwingine, kijana Obedi alikuwa akizunguka zunguka kwenye chumba chake hotelini. Mwenzake aliyekuwa akilala naye ambaye ndiye rafiki yake mkubwa akiwa ameshatimuliwa kambini baada ya kujulikana kwamba ndiye alikuwa ametegesha vijipande vya bangi chumbani kwa kijana Christian kwenye godoro lake. Simu yake ikaita mkononi, akaitazama ni ya mwenzake huyo aitwaye Kasim. Wa Kasim, vipi? Na ukumbusha tu Obedi kwamba mpango huu tulipanga wote. Mimi nimefukuzwa kambini. Na umenikana wazi wazi kabisa kwamba hunijui, na mimi mwishoni nikaona kwamba isiwe tabu kwa sababu ushahidi wa kamera na CCTV unaonyesha kwamba ni mimi, nikakulegezea tu. Nimekwambia Kasim, wewe ni wangu tu.
Hata kama nikishinda lazima upate chako. Asante bwana kwa kuniokoa, alimwambia mwenzake huyo ambaye ndiye waliokuwa wamepanga wote mpango yao hiyo ambayo ilimfanya Chris afukuzwe kambini. Fresh na kusikilizia tu, Kasimu alimjibu. Obedi akakata simu. Nani kukwambia kwamba kuna cha kugawana hapa? Umekamatwa wewe tu, pambana na hali yako. Yaani kila mtu afe na chake hapa. Obedi aliongea akiwa amejibanza na kukaa kwenye kona bustanini. Alipogeuza kichwa akaona miguu ya mtoto wa kike akiwa amesimama, akapandisha macho yake taratibu na kukutana na Teresa akiwa anamwangalia tu. Kumbe ni mpango ambao uliofanya na wewe kiwemwe. Nilihisi tu kumbe kweli aise. Teresa, hamna bwana, hii ni fresh genge tu. Umekuja saa ngapi hapa? Aliinuka na kutaka kumshika mkono mwanadada huyo. Usinishike, shetani mkubwa wewe, niache. Aliutupa mkono wa Obedi na kuondoka haraka haraka mara pale. Teresa, Teresa. Pumbavu, kwani Kasimu ulipiga simu? Alijilaumu na kubaki akiwa anajikuna kichwa tu. Basi ni siku nyingine mpya msikilizaji, kuna kucha mapema asubuhi kwenye ukumbi mkubwa na maarufu hapa nchini kwa ajili ya matamasha ya muziki. Washiriki wote 19 wa shindano la The Superstar walikuwa wameshajipanga kwa ajili ya kuweza kuanza kuimba ili kupigania na kubaki kwenye nafasi ya 10 bora, waendelee na shindano hilo kwenye 5 bora na mpaka kupata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Chris ambaye angeweza kutimiza idadi ya washiriki 20 akuwepo na walianza kupanda jukwani kama kawaida. Mabibi na bwana, leo tunao washiriki takriban 19 tu, mmoja akiwa amepungua kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Si mwingine bali ni mshiriki nambari 000054 STS Christine Madali. Tunaendelea na washiriki waliopo kama wadhamini walivyokuwa wamependekeza. Mshiriki asiyeshiriki leo atapata tu zawadi za kawaida tu kutoka kwenye makampuni wadhamini, lakini hataendelea tena na shindano hili. Tunaomba radhi kwa utaratibu huo, ni kwa mujibu tu wa wadhamini. Mshereheshaji hapa namwongelea MC wa mashindano haya alitangaza, na watazamaji, yani hadhira, wakatazamana na kuulizana sababu ya kutokuwepo kwa Christian kwenye shindano hilo ambalo hazikuwekwa wazi hadharani. Safi sana, asiyekuwepo leo na lake halipo. Obedi alijipongeza kimoyomoyo wakiwa wamekaa nyuma ya jukwaa tayari kwa ajili ya kusubiri kuitwa kwa awamu. Wakaimbe mmoja mmoja, wengi wakiwa kimya wanasali na kuomba wasije wakakatwa. Chris, Chris, Chris. Mara zikasikia kelele za shangwe kwelikweli kumbini, watu wakiliimba na kulitaja jina la kijana huyo. Obedi na wenzake waliokuwa nyuma ya jukwaa ikabidi wachungulie kutazama kulikoni, maana walikuwa wamepewa taarifa kwamba kijana huyo yupo mahututi, amechomwa kisu kisa wivu wa mapenzi. Wakashangaa kumuona akiingia ukumbini na jela lake huku akitembea kwa kuchechemea chechemea hivi. Akaingia ukumbini na kukaa kwenye viti vya watazamaji, yani hazila, waliosimama wakampigia makofi. Mshereheshaji MC akashangaa akiwa ameshika kipaza sauti mkononi na karatasi lake la majina. Chris, Chris, watu walishangilia kwa sauti mpaka alipokuwa amekaa kwenye viti vya watazamaji akiwa ameongozana na Frida ambaye alikuwa amemshika mkono sambamba na Mikata nyuma yake. Naona mshiriki wetu amewasili, tulikuwa hatutarajii kabisa kwa jinsi taarifa za kuumizwa kwake zilivyokuwa zimetujia, lakini amejikongoja hivyo hivyo mpaka amekuja kwenye shindano. Makofi kwake tafadhali. Mshereheshaji MC aliongea kwa mbwembwe na watu wote wakasimama na kumpigia makofi kwa kiimba jina la Chris, Chris, Chris. Ndugu MC, mimi nadhani kwamba tungeanza na mgonjwa aimbe kabisa kisha akapumzike, au mnasemaje maji wenzangu? Jaji wa pili wa kike alizungumza kwenye kipaza sauti. Sawa kabisa Christian, tunakuomba pale mbele tafadhali. Jitutumue tu kadri uwezavyo ili utuoneshe uwezo wako uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Jaji kiongozi aliongea na kijana Christian akiwa ameshikiliwa tu na kina dada wawili, Frida na Mikata. Alinyanyuka taratibu na kuanza kutembea kwenda mbele jukwani. Pumbavu, amerudi tena huyo. Angekosa tu shindano la leo. Obedi alilaani kimoyomoyo. Wala kina nani tena ambao wanaongozana na Chris? Teresa alichukizwa na kitendo cha kumuona Christian akiwa anasindikizwa na kina dada wawili. Obedi akamwona mwanadada huyo alivyokuwa anakosa amani, akamfuata taratibu na kusimama karibu yake. Hauna kitu pale, si unaona? Sasa wewe ukitaka ufanikiwe, ungana na mimi. Tuwa moja, alafu tukifanikiwa tunafanikiwa pamoja.
Chris hata kama akifanikiwa wewe hupati kitu pale. Ana mtu wake pale, si unaona kabisa, tena sio mmoja wawili. Alimnongoneza sikioni. Niache Obedi. Teresa alimgeukia kwa hasira sana. It's up to you. Juu yako hiyo. Alijibu na kusogea pembeni. Wakati huo kijana Christian alikuwa mbele jukwani kwenye kipaza sauti tayari kuimba. Akiwa ni mshirika wa kwanza kabisa. Hakuandaa hata wimbo wa kuimba kwa sababu ya majanga aliyokuwa amemkuta. Akakumbuka katika orodha ya nyimbo zake tu, ingawa hakuwa amewasiliana na wapiga muziki, lakini kwa sababu ulikuwa anauimba aliamua kuimba wimbo ambao alikuwa ameutunga kwa ajili ya Mikata na mwenyewe akiwepo, akiwa ameupa jina la Nakupenda. Akaanza kuimba taratibu huku watu wakiwa kimya wanamsikiliza kwa umakini sana. Akiimba kwa utulivu kabisa, na wakati wa kupanda kapanda kwa kishindo na kuwafanya watu wainuke na kumpigia makofi wakimshangilia. Akashindwa kumalizia na kujishika kifuani upande wa bega alipoanza kusikia maumivu. Frida akatoka mbio kweli kweli kumkimbilia pale pale mbele na Mikata akiwa yuko nyuma nyuma, lakini hakufika mbali, akahisi maumivu ya tumbo, akabaki amesimama amejishika tumbo, wakati Frida akiwa anamwahi Chris na kumshika mkono. Akaanza kushuka naye huku majaji wakiwa wamesimama na wao wakipiga makofi. Hatimaye mgonjwa ameimba kwa uwezo wake wote. Kazi kwenu majaji, mnasemaje hapo? Mshereheshaji MC aliwaambia, mimi kwangu Chris siku zote he is the best. Napenda kumwambia hilo. Jaji kiongozi mwanamume alimpongeza na kumuonesha ishara ya poa kwa dole gumba. Asante sana, asante. Chris alijibu huku akiwa anakunja uso kutokana na maumivu ambayo alikuwa anahisi kwa katikati ya kifua na bega. Jaji nambari 2, unasemaje Christian kwako anawekwa kwenye nafasi gani? Mshereheshaji alimuuliza jaji wa kike mgeni aliyerithi DJT. Kwangu mimi namuona yuko vizuri. Kwanza nimepata taarifa zake kwamba ametokea kijijini huko na ni ndani kabisa ambako hata umeme ni tabu sana kufika. Hakuna simu za kisasa, hakuna mitandao kwa urahisi. Sasa kwa uimbaji huu, kama angelikuwa ni wa mjini hapa basi angekuwaje hata sijui, maana ise huku kuna kila kitu. Studio kila kona, mitandao, simu za kisasa. You are the best Chris, you are the best. Asante sana. Chris alijibu akiwa ameshaanza kuchoka kusimama tayari. Halafu nimesahau kitu. Huo wimbo ni wako? Yaani umetunga wewe mwenyewe? Jaji huyo aliuliza. Yep, ni wa kwangu. Kuna mtu ambaye ulimtungia labda? Nilitaka kwa ajili ya msichana mmoja hivi, nilikuwa nampenda sana. Ndiye huyo ambaye aliyesimama na wewe hapo? Jaji alimkaba kwa maswali mazito sana. Sema Christian, ni taji. Sema ni mimi hapa Mikata ndiye ambaye uliyenitungia wimbo. Mikata ambaye alirudi kwenye kiti chake baada ya kushindwa kumkimbilia Christian pale mbele, akiugulia maumivu ya tumbo lililokuwa limemsokota haswa. Chris alipata kigugumizi cha kulitaja jina la Mikata, ndipo Frida akamnyang'anya kipaza sauti. Samani, na kwamba Mikata ambaye ulikuwa umeimbiwa wimbo huu na Chris wakati huo, usimame watu wakuone. Aliongea kwa niaba ya Christian. Mikata kwa mbwembwe zote akasimama na kuwapungia watu mikono na kukaa chini wakimshangilia. Oh, kumbe tunayo wifi yetu hapa hapa. Mbona sasa Chris hujatuambia na kututambulisha jamani? Jaji kiongozi aliongea, Christian akabaki ametulia tuli, anakosa hata cha kujibu. Frida, hauna ujanja. Aliyekutangulia amekutangulia tu. Lazima unipaishe tu hata kama utaki. Kwa sababu Christian alikuwa anataka kujibu, lakini Frida alimfinya asije kabisa akalopoka mbele za watu kwamba ameachana na Mikata. Asanteni jamani. Frida alijibu kwa niaba ya Christian akimshika mkono wakitelemka chini huku watu wakimshangilia. Kwa nini unamsemea Chris? Kama anataka kusema bado ananipenda je? Sikupendi we Frida, haujui tu yani. Mikata aliongea kimoyomoyo wakati akiwa anamtizama Christian akiwa ameshikwa mkono na Frida, anapelekwa nyuma ya jukwaa walipo washiriki wenzake ili kuweza kusubiri maamuzi ya jumla ya majaji watakayokuwa wameyafanya. Wakapanda washiriki wengine na kuimba akiwemo Obedi, Teresa, wote wakamaliza na majaji wakaenda pembeni kwa ajili ya kuweza kujadili watu wa kuwakata na kuacha kwenye mchuano huo. 10 waliokuwa wanatakiwa kukatwa na 10 waliokuwa wanatakiwa kuachwa. Majaji wakarudi kwenye viti vyao na washiriki wote wakaitwa mbele kwa ajili ya kuweza kusikiliza hukumu yao. Kama kawaida washiriki 10 walikatwa na panga la majaji, wakabaki 10. Miongoni mwa waliobaki kwenye shindano hilo ni Chris, Obed na Teresa. Wengine wakaondoka na masikitiko na huku wengine wakifurahia kurudi kambini kusubiri hatua nyingine ya robo fainali ya kuwatafuta tano bora. Basi siku nyingine tena msikilizaji, kuna kucha mapema asubuhi kwenye upande wa hosteli za chuoni kwa kina Teofrida. Mwanadada huyo bado anachapa usingizi kutokana na purukushani za siku ya jana ambazo zilimtia uchovu wa kutosha. Purukushani za wanachuo wenzake anaolala nao zikamkatisha usingizi wake ambao walipokujiandaa kwenda kwenye mechi ya kirafiki ya mpira wa wavu na timu ya wasichana wenzao kutoka chuo kingine. Cha kwanza akakumbuka kwamba alikuwa anataka kwenda kwa kina Lailat kumtembelea amjulie afya. Akachukua simu yake na kutazama muda ukiwa umeenda, akampigia simu. Hello Frida Best. Lailat, tunaendeleaje? Salama kabisa, ila jana nilikuwa na homa homa kidogo, hata shindano sikulitazama. Vipi Chris amepita? Amepita ingawa kwa matatizo kidogo. Yapi tena? Nitakusimulia nikija huko. Na kungoja kwa hamu sana maana ushanitia wasiwasi mwenzio. Wala usiogope. Halafu umezisikia habari? Habari gani tena? Profesa wako yule mzee wa Totos. Nani, Profesa Moshi? Ndio. Kafanyaje? Amekufa. Na nini? Kauawa huko Kenya na kijana mmoja hivi mdogo tu ambaye amemnyonga chooni kwenye baa moja huko alikwenda kufanya starehe. Inasemekana kwamba huyo kijana ni wa huko. Yupo masomoni tu. Amelipiza kisasi cha dada yake, sijui mpenzi wake. Sijasikia vizuri kwa ajili alichokuwa amemfanyia profesa mpaka kajinyonga. Jamani. Unasikitika badala ya kufurahia? Kifo kifurahiwi Lailati, hata mtu awe mbaya vipi kiasi gani. Frida, kuna mgeni wako nje. Sara alimwambia alipokuwa amemkuta anazungumza na simu. Nitakupigia maingoja, alimwambia Lailat. Poa. Alikata simu Frida kainuka na kwenda mlangoni nje. Alipotoka tu alikutana na Mikata uso kwa uso. Mikata na Frida walibaki wanatazamana tu baada ya kukutana, Mikata akiwa amekuja kuonana mwanadada huyo hostel. Karibu Mikata. Asante Frida, nimeshakaribia. Pita ndani. Hapana, panatosha tu hapa hapa. Ndio ndani bwana, huwezi kabisa kuishia nje hapa. Alimshika mkono na kumvuta wakaingia ndani kwenye chumba hicho cha hostel wanazoishi, kisha walikaa kitandani. Asante sana Frida. Utatumia soda gani? Hamna, usijali kuhusu soda. No bwana, nakuja na Fanta. Sawa Frida, usijali. Sawa bwana. Mimi nimekuja nipo vizuri kabisa na si unajua kabisa kwamba ni asubuhi asubuhi kabisa hii. Oh, ni kweli, lakini kuna joto siku hizi bana. Hebu niambie tu umepajuaje hapa hosteli kwetu Mikata? Mbona tujai kabisa kuzungumza nikakuelekeza au Chris ndiye ambaye amekuelekeza? Waje nielekeza Chris, nimepajua tu mimi mwenyewe tu kwa kuuliza uliza. Oh, basi mjanja sana wewe. Frida, kuna jambo ambalo nimekuja kukuambia, tafadhali usije kabisa ukamwambia Chris kwa sasa. Kwa nini? Alafu mbona jana usiku ulikuwa kama vile unalalamika tumbo? Ndio nilichokuja kukuambia hicho Frida. Hebu niambie Mikata. Lakini usije kumwambia Chris kwanza. Tafadhali nakuomba sana Frida. Sasa muulize chochote kile, niambie tu. Nina mimba ya Chris. Una mimba ya Chris? Frida kauliza kwa mshtuko sana. Ndio Frida. Na mimba yake tangu tuko tupo kijijini tulivyokuwa tuko na mahusiano. Aliongea kauli hiyo ambayo iliuchoma moyo wa Frida ambaye alitikisa kichwa akibaki ametulia tu, hana hata cha kuzungumza kwa sekunde kadhaa. Watu bana. Upande mwingine bajaji ilisimama mbele ya nyumba ya makahaba ni Dangulo alipokuwa akiishi Mikata kwa muda. Alipotoka kijijini Kanjalale na kufanya kazi hiyo kwa kipindi kifupi sana cha siku chache. Akashuka mwanadada Sofia akiwa amejitanda kwa kanga shingoni baada ya kutoka hospitalini alipokuwa amenapatiwa matibabu baada ya kuungua kwa maji ya moto kwa bahati mbaya alipojimwagia ili kuweza kuondoa wadudu watambao jamii ya mchwa na siafu waitwao sangala aliyokuwa ametegeshewa na Mikata. Akapokelewa na wenzake waliokuwa kwa nje na wakamkaribisha ndani mwenza huyo ambaye alikuwa amejifunika kanga gubi gubi kama vile mwombolezaji msibani. Mpaka uso nao alikuwa anamficha ficha. Alikutana moja kwa moja na yule bosi wao. Dada, oh Sofia umerudi, unaendeleaje? Naendelea vizuri dada. Karibu. Asante. Ngoja nikatizame vizuri chumbani kwangu. Aliongea akitaka kuendelea na safari ya kuingia chumbani kwake lakini akashikwa mkono. Unaenda wapi Sofia? Chumbani kwangu dada, kwa nini? Hauna chumba tena hapa. Sina chumba. Kwa nini dada? Sofia alishangaa, mwanamume huyo akamvuta kanga ambao alikuwa amejitanda shingoni na usoni. Sofia kabaki wazi shingoni na usoni. Alionekanika akiwa ameharibika ngozi. Imejikunyata.
na kujikunja kunja huku akawa amebabuka babuka kutokana na maji ya moto ambayo alikuwa amejimwagia bila hata kujua kwamba alikuwa yametoka jikoni. Kwa hali hiyo bado endelee kukaa hapa kwangu Sofia? Dada, sina na kazi. Kazi ya nani? Kwa ngozi hiyo mteja gani ambaye atakuchukua hapa? Si utatisha tu kwa chumbani? Dada jamani. Naongea kweli, mimi sitaki kabisa mizigo hata kidogo yani. Ule chakula changu, vae nguo zangu na usiniingizie pesa, yani sahau kabisa kukaa humu. Kwa wanaume wateja wangu jinsi ninavyowafahamu mimi, hawezi kabisa kukuchukua wewe ukawapa raha hata siku moja Sofia. Tusidanganyane hapa, wewe utakaa humu bule, kula bule, kulala bule, wala sitaki na siwezi kabisa kufanya biashara kama hiyo katu. Katafute tu kwingine pa kuishi mdogo wangu na sio hapa. Lakini dada, mbona tumefanya kazi kwa muda mrefu jamani? Wateja wangu wa muda mrefu tu watanikubali tu, wala hata hawatanikataa. Ah, wapi, tunadanganyana tu hapa. Kweli dada? Ah, wapi? Hebu nipishe. Rudisha funguo yangu hapa. Kuna muda ambaye nimeshamwagiza kijini huko, atakuja, kwa hiyo usiniletee usiku hapa. Lete funguo. Lakini dada jamani, usinifanyie hivyo jamani, mimi tumetoka mbali sana, kumbuka hilo. Sitaki kabisa kuliliwa shida hapa na kukumbusha mambo ya nyuma huko. Nimesema lete funguo hapa, alimsisitiza. Oh. Kwani kuna ugomvi hapa? Watu tumekuja kupata la zetu alafu nyinyi mnagombana gombana tu mtu na bosi wake. Hebu concentrate. Mmoja wa wateja waliokuwa wamekuja kupata huduma aliwaambia alipokuwa amewakuta, hayakuhusu na wewe. Hebu fuata kilichokuleta kisha uondoke. Mimi nimemfuata mrembo Sofia hapa, ndiye aliye na ninachokitaka mimi. Kijana huyo ambaye alikuwa bado hajamuona mwanadada Sofia ambaye alikuwa amempa mgongo, akamvuta mkono kwa makusudi ili aondoke naye akapewa huduma kama ilivyo kawaida, na ndipo aliposhtuka baada ya kumwona Sofia akiwa amebabuka ngozi huku ikiwa imejikunyata kunyata tu na kuwa mbaya, ikiwa sio kama ya awali. Haraka haraka akamwachia. Ah, mbona umeshtuka sana vipi? Umejionea mwenyewe? Sofia ndo kawa hivi jamani du. Hapana, nitachukua tu mtu mwingine hapa. Alibadili gia angani. Jamani, ungenichukua tu hivyo hivyo nikakupe tu mambo matamu, eh? Mbona bado nayaweza tu kama kawaida. Sofia aliongea kwa kumshika mkono kijana huyo asije kabisa kagailisha nia yake ya kumchukua na kwenda naye chumbani kupewa mambo mazuri. Niache ka na namba kuchukua hivyo tena. Sahau kabisa. Aliutupa mkono wake na kumchagua mwanadada mwingine badala yake na kuondoka naye kwenda chumbani. Mwanadada Sofia akabaki ameduaa tu baada ya kukataliwa na mteja wake wa kila siku. Sema mwenye Sofia, au na soko tena hapa? Usina vilago vyako tu uende zako tu ukauze hata vitumbua huko. Nimemaliza. Bosi wake huyo alimwambia na kumpita akiendelea na safari yake. Sofia akabaki amesimama mwenyewe huku akiwa anasaga meno kwa hasira. Wenzake nao walimzunguka wakamshika tu begani na kumpita, kumaanisha kwamba wanamwaga, wakiwa hawana cha kufanya cha kuweza kupingana na uamuzi wa bosi wa huyo aliofanya. Naondoka sawa, lakini mikata huko ulipo hautakaa kwa amani mpaka nihakikishe kwamba nimekufanyia zaidi ya hiki ambacho ulichonifanyia. Kama nilivyo hapa tangu hospitali, utajuta hakika. Aliongea mwanadada huyo huku akiwa anasaga meno kwa hasira kweli kweli. Upande wa pili hotelini kwa washiriki 10 wa shindano la The Superstar waliobaki wote matumbo joto baada ya kutangazwa kuwa imebaki siku moja tu ya mwisho, yani final, ambayo atapatikana mshindi miongoni mwa wote 10, lakini watakatwa kwa awamu. Ikianza tano bora ya kwanza kutafutwa, kisha atatafutwa mshindi wa kwanza, wa pili na mpaka watatu ndani ya siku hiyo hiyo moja. Yani kila mmoja akawa bize na mazoezi huku akiwa anasimamiwa na walimu maalum kwa ajili ya siku hiyo moja iliyobaki ya kuchuana kwa mara ya mwisho. Kila mmoja akijipanga kwa ajili ya mapambano, akiwemo kijana Chris ambaye alikuwa bize kuimba nyimbo zake tu atakazotumbuiza siku hiyo kwenye shindano hilo siku ya mwisho, ni final. Obedi kama kawaida yake alikuwa na simu yake ya mkononi akizungumza kwa njia ya message na mtu. Oya, tunafanyaje na siku ya final ndio imeshafika, hebu nipe mpango, alimuuliza mwenzake. Sina mpango Obedi. Kumbuka sasa mimi sipo humo kambini. Mimi ni raia tu wa kawaida sasa, labda wewe ndiye ambaye unipe huo mpango ni ufanyie kazi. Nimewaza kitu Kasim. Kitu gani Obedi? Kwa nini tusimteke tu huyo mchumba wake Chris? Sijui Frida, sijui.
siku ya shindano kisha tukamuita Chris tumpotezee muda tu kwa makusudi kabisa, na akija tunamteka na yeye basi ndio tena hatoshiriki shindano. Utaifanya kazi hiyo nikikupa pesa? Mbele ya pesa Obedi, wala sikudanganyi. Nitaifanya hiyo kazi, lakini kumbuka kwamba jambo moja, kwamba ukipata ushindi basi pesa tutagawana. Umenipata? Nimekupata hilo tota, usipate shida. Lazima tu nikupasulie pasu kwa pasu yani. Na usipofanya hivyo utanijua upande wangu wa pili wa shilingi Obedi. Usiwaze Kasimu. Fresh. Ile ndio mazingira tu hapa. Rafiki yake huyo aitwaye Kasimu alimwambia Obedi wagaishiwe mbenu. Kijana huyo aliongea huku akiwa na tabasamu mwenyewe wakati akiwa anamwangalia Chris ambaye alikuwa yuko zamu yake kuimba pale kwenye mazoezi. Swali ni kwamba nini kiliendelea? Basi usikose katika sehemu ya 7 msikilizaji. Nitakujuza tu kwa uzuri kabisa. Mimi director wenu mtunzi ni Elia Gwaeje, Simulizi Mix ndo andaji. Gonga subscribe button hapo kwa chini hapo kulia. Fresh, gonga like hapo kushoto. Safi kabisa. Gusa kwenye comment hapo. Alafu dondosha comment lako la kutosha hapo zito kweli kweli kutujuza kwamba nahisi nini kitakachotokea. Kila ukijaribu kumharibia Chris ndo anafanya vizuri zaidi. Na anakubarika zaidi. Hii ni noma zaidi ya noma. Na kila baada lilomtokea jua kabisa kwamba kuna jema liko mbele baada ya baya hilo kutokea. Asingefukuzwa kambini, asingekutana na Mikata. Sawa. Asingekutana na Mikata, asingekutana na Frida. Asingekutana na Frida, William asingekamatwa. Asingechomwa kisu, asingeimba na kugusa hisia za watu akiwa na kidonda pale jukwani na kupita bila kupingwa. Tena akiwa kwanza kabisa mwimbaji. Tukutane katika sehemu ijayo, tukute majanga gani yatamkuta tena, afu tukute tena anatoka na lipi jema kutoka katika majanga yanayomkuta. Ndo maisha halisi yalivyo. Kila baya usilihukumu moja kwa moja, jua kuna jema kupitia hilo baya. Tukutane huko.